Mashambulizi bado yanaendelea kote Mashariki ya Kati. Israel inasema imelenga maeneo mawili yanayotumika kutengeneza makombora ya masafa marefu huko Tehran. Nayo Tehran imesema ililenga Israel na kambi zinazohifadhi wanajeshi wa Marekani huko Kuwait, Jordan na Bahrain. Ndege zisizo na rubani ziligonga tanki la mafuta katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait na kusababisha moto mkubwa.
Has the level of your internal discord reached a point where you are negotiating with yourselves?
Je, kiwango cha tofauti zenu za ndani kimefikia hatua ambapo mnajadiliana wenyewe?
There will be neither any sign of your investments in the region, nor will you see previous energy and oil prices until you understand this energy and oil prices until you understand this.
Hakutakuwa na dalili yoyote ya uwekezaji wenu katika eneo hili, wala hamtashuhudia bei za awali za nishati na mafuta hadi mtakapoelewa hili. Utulivu katika eneo hili unahakikishwa na mkono wa jeshi letu lenye nguvu.
Stability in the region is guaranteed by the powerful hand of our armed forces.
Ili kufahamu zaidi kuhusu maisha yalivyo Mashariki ya Kati kwa raia wa Afrika, awali nimezungumza na mfanyabiashara Joan Mwende, raia wa Kenya ambaye amekuwa akiishi na kufanya kazi Dubai kwa miaka 6. Amenielezea ni kwa nini hawezi kuondoka licha ya mashambulizi ya Iran.
Maisha yangu iko hapa Dubai, familia yangu iko hapa na kazi yetu iko hapa.
Kwa sasa kipi kinachoendelea huko Dubai?
Maisha yanaendelea kuonekana kawaida kwa nje. Ukiangalia nje unaona watu wanaenda kazini, wengine kuna traffic kwa barabara, biashara zinafunguliwa, lakini ndani yake wanabiashara wengi wanapitia changamoto kubwa. Saa hii kwanza wiki hii watoto hawakufungua shule, kwa hivyo sasa kama mimi kama mama nakaa ndani ya nyumba nisomeshe mtoto, shule zikimaliza ndio nikimbie biashara kwa biashara. Alafu hata leo tu kusema kweli kama mimi sijaona yani moshi ama hizo mlipuko tunazisikia, lakini kwa simu tunashinda tukipata hizo yani alert na zinashtua kila mtu nyumbani juu sisi hatujazoea hiyo ujumbe, tunashinda tukizipata, hatujazoea vitu kama hizo.
Ujumbe,
Hata leo tukiwa katikati ya shule unapata mnasimama kidogo, alafu wanatuma mbili, moja ya kutuambia kaeni nyumbani, fungeni madirisha, alafu ya pili ya kutuambia asanteni, sasa mnaweza endelea na shughuli zenyu.
shughuli zenu za kawaida. Naam. Wakati raia wa nchi hiyo, wakati raia wa nchi zingine wakiamua kuondoka eneo hilo, wewe umeamua kubaki. Nini kimekufanya ufanye uamuzi huu?
Kusema ukweli, kama mwanabiashara huku tulikuja huku hizo miaka 6 zilizopita tukijua angalau huku tulipata kazi. Nilitafuta kazi sana nyumbani Nairobi. Mi nilikuwa mkazi wa Nairobi, nimelelewa Nairobi, nimesomea Nairobi University, lakini hapo kwa kazi sikuweza kupata kazi yenye ilikuwa kama yenye nilipata huku, na ikanihamisha na mzee wangu tukakuja. Na sasa saa hizi currently mimi ni mwanabiashara, niliwekeza pesa, nikasema hiyo pesa kidogo tufungue biashara, nikaweka wakati wangu, ndoto zangu, niseme sawa, wacha nianzishe salon na marafiki wangu wenzangu wa Kenya bado. Nikatafuta watu pia wamama bado wanipee mkopo nifungue salon. So kwa hivyo kuondoka si uamuzi mwepesi juu tuko na wafanyikazi wako kwa salon pia, au ni wamama tumewapatia kazi kutoka nyumbani wakakuja. Na hii salon naisema tumefungua miezi michache tu, Disemba mwezi wa 12. So kwa hivyo sasa hatuwezi tu amka tu twende, tunajijenga biashara. Na pia mume wangu ni mchungaji huku, alikuja kama kunifuata akapata kazi kwa kanisa huku. So kwa wakati kama huu watu wanahitaji kanisa, wanahitaji maombi, wanahitaji tumaini na mwongozo. So tumeamua tu kukaa tu, si kwa sababu ni rahisi, kwa sababu tunatumaini kuwa katika kile tunachokijenga, na pia kukaa kwa serikali ya huku haijatu let down, yani haijatuangusha bado. So kwa hivyo tunakaa tu tukisema sasa hizi vitu tumeshikilia hivi, hatuwezi amka tu tuamke tuziache, niache wafanyikazi wangu tutafanya nini?
Na ndio nilikuwa naja hapo kusema kwamba serikali ya eneo hilo imefanya nini ili kuweza kuwasaidia raia wake ama nyinyi watu wa mataifa mengine ili kuweza kujikimu katika hali ambayo inaendelea kwa sasa?
Okay. Biashara tukifungua tunajua hata ile tax tutalipa kwa biashara. Kwanza sasa hii juu biashara yetu ni ndogo, bado hatujafika hata kwa kulipa hiyo tax. So wametupatia hiyo relief, ushuru basi, ushuru.
Ushuru, naam.
So wametupatia relief kutuambia fanyeni biashara, mkifikisha kipimo na kikomo ndio tutawapatia hiyo, mtaanza sasa kulipa ushuru. Na hata sahii tukiwa hapa, kusema ukweli, kuna hiyo hofu ya tunaitisha vitu zenye in terms of stock zimekwama kwa meli, tunanunua vitu kwa bei ghali saa hizi kama biashara, lakini pia watu wanakuja juu, watu bado wanaendelea kukuja tu kwa biashara, wale kidogo tu wamebaki kuishi huku juu wengi hawana pia mahali pa kwenda, wengi wao wenye wanaishingi huku.